Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Chibude Chibudi Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga za Tandale. Moja ya video ambayo ameiposti katika ukurasa wake Diamond Platnumz ni video ambayo anauliza maswali mengi sana. Ni kama vile anauliza maswali watu ambao wanampenda, watu ambao walishawahi kumpenda. Baada ya kuposti video hii hapa, Diamond amewauliza maswali. Je, mngempenda katika hali hii hapa? Je, mngempenda katika hali ambayo hana kila kitu, hana pesa, mngebaki mnampenda? Zari the Boss Lady ungempenda? Wema Sepetu ungempenda? Zuchu na wengine kibao mngeendelea kumpenda? Lakini Diamond yeye kabla ya kuposti picha hiyo aliandika caption moja tu ambayo ilikuwa ni fupi sana. Alisema hivi: mimi ni ndugu yenu, niambieni ukweli. Mimi ni ndugu yenu, niambieni ukweli. Akaweka emoji za kucheka. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana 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 sana, na sisi tukaona isiwe tabu, acha tuwasogezee video hii hapo ambao Diamond anauliza maswali mengi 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 sana. Video hii ameeleza kwa kirefu kidogo, lakini tukasema acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau wamezungumza nini. Tutazame video hii hapa.
Madada zangu mnaojifanya mnanipenda, eti mnanifia, yaani nyinyi mnajifanya nyinyi hakuwahi mtu yote kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Latifa, kuliko anavyonipenda Mama Nasibu. Nauliza, mngenikuta kwenye hali hii mngenipenda? Nauliza, laiti kama mngenikuta nipo kwenye hali hii unaoniona hapa sasa, mngenipenda na kuongea maneno hayo? Wanaume, tafuteni hela ndugu zangu. Sio hivyo, kwa naona kijuso mbaya. Sasa unaona Samboi. Jamani, tafuteni hela.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo walikuja wakaandika maoni yao, na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini na sisi tutakuja tupite nayo. Lakini huyu hapa alikuja yeye akaanza kuandika maoni yake akisema ya kwamba hela hizi eti umekuwa handsome bwana. Oh, hela hizi, pesa hii, eti umekuwa handsome. Je, ni kweli alichokuwa anakizungumza Diamond Platnumz? Je, mngempenda katika hali hiyo? Au ndo ingekuwa ni ile huna pesa hujawahi kupendwa? Lakini huyu hapa Romy wa Johnson yeye alikuja, ambaye ni kaka yake huyu, alikuja akasema hivi: hata wasinge kujua mdogo wangu, hata wasinge kujua mdogo wangu, wangeendelea tu na mambo yao mengine tofauti tofauti. Akaweka emoji za kulia. Hata wasinge kufahamu na wala wasinge kujua, wangeendelea na mambo yao tofauti kabisa, wala wasingekuwa na kuwaza na kukufikiria. Lakini mama wa Dangote ambaye ni mama mzaa Chema, yeye alikuja akamtagi Romy Johnson akaweka emoji za kucheka. Millard Ayo alikuja akacheka tu. Juma Jux naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akacheka. Aristote alicheka tu. Lakini Mwijaku yeye alikuja akasema hivi: na kama ungependwa, na kama ungependwa ujue ungekuwa unatumika kama msukule. Oh, na kama ungependwa ujue ungekuwa unatumika kama msukule, usingependwa kabisa Mwambino, akamtagi Diamond Platnumz. Lakini mkubwa wa Fela yeye naye alicheka tu. DJ RB, DJ mwenye mizuka yake naye alicheka tu. Lakini huyu hapa Juma wa Lokole alikuja tutafute hela jamani. Lakini huyu hapa Kennedy alisema Simba, akaweka emoji za kunyosha mikono wow. Lakini huyu hapa umesema yote, ila Wema alikupenda wala haukuwa na hela. Umesema yote, akaweka emoji za kucheka. Wema alikupenda haukuwa na hela, maisha haya bana. Lakini sawa bigi, tunatafuta pesa. Lakini huyu hapa, hii ni stage ya kujipenda, eh? Hiyo ni stage ya kujipenda kwanza kabla hujapendwa. Ulikuwa kwenye stage ya kujipenda kwanza wewe, alafu zeni ndo wanakuja wanaokupenda. Hata Latifa mwenyewe usingekuwa naye eh, ila kweli jamani, Tifa hivi angekuwepo naye kama Diamond Platnumz asingekuwa na Na noti, asingekuwa na pesa angemjuaje Zari the Boss Lady? Au ndo angeendelea kubandika picha zake ghetto na kutazama akasema one day yes, wewe Mungu akinijalia pesa natamani niwe na wewe, kwa sababu kuna watu wanaishi kwenye hizo ndoto kuwa kuna watu wanawapenda na wamebandika picha zao ndani wakiwa wanaangalia kwenye movie, wanaangalia sehemu mbalimbali, wanasema huyu mdada anampenda sana, huyu natamani niwe naye, huyu natamani awe rafiki yangu. Kila mmoja huwa ana maono yake. Lakini Diamond, je, angempata Zari the Boss Lady au angewapata kina Hamisa na wengine kina Tanasha Donna? Angewapata kama asingelikuwa na pesa? Lakini wadau waliendelea kuandika maoni yao na sisi tutaendelea kuyasoma tu. Pia hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: je, unampenda ama unakumbuka mkaka yeyote aliyekuuzia kashata? Akaweka emoji za kucheka, au dafu, au wale wanaosumbua mtaa, au hata kuna kuwa na kumbukumbu tu. Akaweka emoji za kucheka. Zeni answer ni wakumbuke for that. Oh. Huyu alimtagi Diamond akasema my bro, hakuna kitu kama hicho. Akaweka emoji za kucheka. Yani unaachwa na hautaamini. Wewe fikiria tu, wewe filisika tu uone, watakaokupa moyo ni wachache sana. Wewe utasikia tu nilisema pesa tutatafuta bro. Diamond akamtagi. Shida ni kwamba vipaji ndo njia pekee ya kula pesa kiwepesi. Sisi kiwepesi. Sasa kipaji kina sasa kipaji sorry, sio alimaanisha nini hapa, ila alikuwa anamaanisha hivi. Sasa kipaji kinajulikana, juhudi sio juhudi, lakini dunia ya sasa sio kama ya jana, kama Zuena bro. Ukweli ndo huo, hizo pesa ndo zinavuta hizo pesa ndo zinawavuta. Ndo maana wanasema mapenzi bila pesa yapo, ila kazi ya pesa ni kunogesha tu. Au mnasemaje ndugu zangu? Akamtagi Baba Levo WCB, akatajiwa watu wengi wengi, lakini huyu hapa alikuja akasema tukupende ili iweje my friend, tukupende ili iweje my friend. Tunakupenda kwa sababu wewe ni Diamond, unatupa burudani, lakini nyie jamani, nimecheka. Aya jibuni sasa. Akaweka emoji za kucheka. Wema Sepetu alikupenda ulikuwa huna kitu, ila Mondi unapendeza sana kuwa maskini. Oh, ila Diamond unapendeza sana kuwa maskini. Akaweka emoji za kucheka. Nilikuwa na goja aseme nisingelikuwa mimi fulani asingekuwepo. Kama Wema Sepetu alikupenda ukiwa hali mbaya kushinda hapo na bado ulimuacha. Kama Wema Sepetu, Wema Sepetu alikupenda ukiwa na hali mbaya na bado ulimuacha, iweje watu wengine wakupende? Lakini andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.